Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darsa letu la kitabu chetu Sifatu Salati Nabii min takbiri ila taslimi kaannaka taraha cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Leo tunafika kwenye nukta ambayo inasema aqwalu al-a'immati fi ittiba'i sunnati wa tarki aqwalihim al-mukhalifati laha. Tunakuja kusoma kauli za waimamu kuhusikana na kufuata sunna na kuachana kauli zao ambazo zinapingana na sunna. Nini maana yake? Yaani tunakuja kuona waimamu waliotangulia wanasema nini kuhusu watu kufuata kauli za waimamu na sunna. Pana mtu anaweza kumwambia Mtume kasema hivi, yeye anakwambia shekhe fulani kasema hivi. Haya ndiyo masala ambayo tunakwenda kutazama sasa. Anasema Sheikh, wa minal mufidi an nasuqa huna ma waqafna alayhi minha au ba'dha. Katika mambo ya faida ni kushusha, ni kuleta hapa yale ambayo tuliweza kufikia au kupata kunako kauli za waimamu au baadhi ya yale ambayo tuliweza kupata. La'alla fiha 'idhatan wa dhikra liman yuqalliduhum, huenda katika akwali hizo patakuwepo mauidha na ukumbusho kwa wale wanaowaigia hao waimamu. Bal yuqallidu man dunahum bidarajati taqlidan a'ma, au bali unakutana mtu anawaigia wengine wasiokuwa hao waimamu kwenye hawafikiri upande wa daraja, ila wanawaigia kiasi ambacho inakuwa ni kuiga kwa upofu. Anasema Imamu Al-Tahawi, ukitazama huku chini namba 1, la yuqallidu illa asabi au ghabi. Kwa hiyo pana ndugu yetu hapa anatuzindua kwamba nukta ambayo tungeanzia eko ni manhajul kitab. Allah mbarik, tulikuwa tumeghafilika hapo tukaenda direct ndani ya nukta yetu. Naam, tunarudi nyuma. Allah mbariki ndugu yetu yo. Naam, tunafika kwenye nukta ambayo inasema manhajul kitab, manhaji ya kitabu, mfumo na mwenendo ambao shekhe katembelea ndani ya kitabu chake hiki. Anasema Sheikh, walamma kana mawdu'u alkitab inma huwa bayanu hadi nabii sallallahu alayhi wasallama fi salat, pindi ilipokuwa madhumuni ya kitabu hiki ni kuweka wazi mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika sala. Kana min albadhi an la ataqayyada fihi bimadhhabin muayyanin lisababi alladhi marra dhikruhu, basi katika jambo la haraka haraka haifai au haipendezi kusema niandike kitabu hiki kupitia madhehebu hasa kwa sababu zilizotangulia zile za kuonyesha jinsi watu wanaacha sunna kwa ajili ya kufata madhahabu. Wa inna ma uridu fihi ma thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, bali ninaleta yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama huwa madhhabu almuhaddithin, kama ilivyokuwa madhhabu ya watu wa hadithi. Wao wanajihimiza tu na kuleta athari ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Qadiman wa haditha, watu wa hadithi wa kale na wa sasa. Hapa chini ana shekha minukuu maneno kutoka kwa Imamu Abu al-Hasanat al-Laknawi, mmoja katika wanazuoni wa madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, kwenye kitabu chake Imamu al-Kalami akasema, waman nadhara binadhari al-insaf, yule anayetizama kwa mtazamo wa uadilifu, wa ghasa fi bihari al-fiqh, na akazamilia chini ya bahari ya fiqhu, wal usul, na usuli misingi ya fiqhi, mutajanniban al-i'tisaf, hali ya kuwa amejiweka mbali na dhulma, ya'lamu ilman yaqiniyan, atakuja kuelewa kwa ilmu ya uhakika, anna akthara almasail alfar'iyya walasliya, kwamba masala mengi ya kimatawi na ya kiasili, allati ikhtalafa alulama fiha, masala ambayo wanazuoni wameikhtilafiana kwayo, famadhhabu almuhaddithina fiha aqwa min madhahib ghairihim. Kila siku utakutana madhhab ya watu wa hadithi ndio madhhabu yenye nguvu kuliko madhhabu mengine. Bimaana watu wawili wakiikhtilafiana, umoja ni mtu wa fiqh, ni mwingine ni mtu wa hadithi. Mara nyingi sana utakutana mtu wa hadithi ndio yuko na haki. Mara nyingi utakutana mtu wa hadithi ndiye ambaye yuko na haki. Wa anni, Sheikh anasema, na kwa hakika mimi, kullama asiru fi shi'bi al-ikhtilaf, kila ninapopita kwenye njia za ikhtilaf, ajidu qawla almuhaddithina fihi qariban min al-insaf, ninakutana kwamba kauli ya watu wa hadithi ndiyo ambayo iko karibu na uadilifu. Falillahi darruhum, bimaana kheri zao kwa Allah, bimaana Allah walipe kwa kheri zao, wa alaihi shukruhum, na shukurani pia zinawastahiki watu wa hadithi. Kadha al-asli, hivi ndio kwenye asli. Kaifa la, Sheikh anasema mtunzi wa hicho kitabu Imamu Al-Laknawi, vipi utasema kwamba hapana, yani utakanusha kwamba watu wa hadithi hawapatiaji, wa hum warathatu nabii sallallahu alayhi wasallam haqqan, na ilhali watu wa hadithi ndio warithi wa nabii sallallahu alayhi wasallam kihakika, wa nuwabu shar'ihi sidqan, na ndio watu ambao ni manaibu mawakili wa sheria yake kiukweli. Hasharana Allahu fi zumratihim, Allah atufufue katika kundi la wana wa hadithi. Wa amatana ala hubbihim, Allah atufishe tukiwa na mapenzi ya kuwapenda watu wa hadithi. Wasiratihim, na pia Allah atufishe hali ya kuwa tunatembelea mwenendo wa watu wa hadithi. Amin. Hii ni dua Sheikh alikuwa anaomba, nasi pia tunaomba Allah tufufue pamoja na watu wa hadithi, tufishe tuko na mapenzi ya kuwapenda watu wa hadithi, na utujalie tuweze kutembelea mwenendo wao. Tunarudi juu hapa chini akasema qadiman wa haditha, wanazuoni wa hadithi wa zamani na wa kisasa. Huku chini Sheikh anasema al-Imam Subki kwenye kitabu chake Al-Fatawa, wa ba'd, baada ya utangulizi, fa inna ahamma umuri almuslimina as-sala, miongoni mwa vitu vya muhimu sana kwa Waislamu ni sala. Yajibu ala kulli muslimin alihtimam biha, yajibu ala kulli muslimin alihtimamu biha, ni wajibu kwa kila Muislamu kujihimiza na sala hiyo. Walmuhafadhatu ala adaiha, na kuilinda, kujihimiza, kuihifadhi katika kuitekeleza. Wa iqamatu sha'airiha, na kusimamisha alama za sala. Wa fiha umurun mujma'un 'alayha la manduhata 'anil ityan biha, ndani ya sala hiyo kuna yale mambo ambayo yamekusanyikiwa eku, hakuna muda wa kusema tuyalete yote. Wa umur Ikhtalafa alulamau fi wujubiha, na kuna mambo mengine wanazuoni wameikhtilafiana kuhusiana na wajibu wake. Wa tariqu rashad, na njia ya uongofu, njia ya haki, fi dhalika, kwenye hayo mambo ya ikhtilafu, amran, ni mambo mawili. Haya mambo mawili tuyazingatie vyema ndugu zangu wa Kiislamu. Moja, imma an yataharra alkhuruja min alkhilafi in amkana, ni mtu kuharakia na kujitahidi namna gani atatoka kwenye ikhtilafu kama ikiwezekana, ili asijikuti yuko kwenye ikhtilafu. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wa imma an yanzura ma sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallam fayatamassaku bihi, au atizame yale yaliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo ashikamane nayo. Fa idha fa'ala dhalik, atakapofanya hivyo, kanat salatuhu sawaban salihatan dakhilatan fi qawlihi ta'ala, sala yake inakuwa ipo sahihi, tena inakuwa imesalimika, inakuwa imewafiki sunna, inaingia ndani ya kauli yake Allah aliposema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, anayetarajia kukutana na Mola wake atende matendo yaliyokuwa mazuri, bimaana atende matendo ambayo yanawafiki sunna. Qult, Sheikh anasema, Sheikh Al-Albani bila shaka, walwajhu thani aula, na hii njia ya pili ile ya kushikamana na sunna ndo njia inayohitajika, ndo njia bora inayohitajika. Bal huwa alwajib, bali ndio iliyokuwa ya wajibu. Lianna alwajha alawwal, kwa sababu njia ya kwanza, maa adami imkanihi fi kathiri min almasail, pamoja na hii njia kuto kuwezekana kwenye masala mengi, bimaana masala ya ikhtilafu, eti mtu unataka utafute gisi gani utayakusanya yote uyatumie, ni mara chache sana kuwezekana. Hiyo ndio njia ya kwanza. Sheikh anasema la yatahaqqaqu bihi amruhu sallallahu alayhi wasallam. Ukifuata njia ya kwanza, eti uchukue kauli za wanazuoni, unataka uziunganishe upate kuzitumia zote, utajikutana haukuifuata hadithi ya Mtume inayosema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi mlivyoniona nikisali. Li'annahu fi hadhihi alhalati satakunu salatuhu hatman ala khilafi salati sallallahu alayhi wasallam fata'ammal, kwa sababu kwenye hali hii sala ya mtu yani ni lazima tu utajikutana umeitembelea kwenye khilafu, yani itakuwa iko kinyume na sala ya Mtume, maana utakuwa umisali kwa kufata rai ya mtu, sio kufata mwenendo wa Mtume. Fata'ammal, tanabai, chukua tahadhari kwa hilo jambo, watu kweni makini. Tukirudi juu, Sheikh anasema waqad ahsana man qala, kwa kweli amefanya vizuri au amependezesha yule aliyesema haya maneno. Ahlul hadithi humu ahlun nabiyyi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ya subhanallah, watu wa hadithi humu ahlun nabii, hao ndio watu wa Mtume. Watu wa hadithi ndio watu wa Mtume. Wa in lam yashabu, hata kama wakusahibiana na Mtume, hawakutembea na Mtume, hawakuwa pamoja na Mtume, sawa, bimaana hawakuwa pamoja na Mtume, anfasahu sahibu, lakini nafsi zao zinashirikiana na Mtume, ziko pamoja na Mtume, kwa sababu watu wa hadithi ndio watu ambao wanajihitamu na kuzilinda sunna, ndio watu ambao wanajihitamu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio watu ambao hawakubaliani na hadithi zilizokuwa dhaifu kuweza kuzitumia, tofauti na wanazuoni wengine. Ukitizama wanazuoni wa fiqh, wao hata hadithi dhaifu wanatumia, lakini ukitizama wanazuoni wa hadithi sio hivyo. Ndio maana ilipokuja ile hadithi ya Mtume inayosema lan tazala ta'ifatu min ummati mansurina Hapatoacha kikundi katika umma wangu kikiwa ni chenye kuinusuru haki. La yadhurruhum man khadhalahum, hawatodhuriwa na wale ambao wasitaka kuwanusuru, hatta taquma saa, hadi kiyama kitakaposimama. Imamu Ali ibn al-Madini akasema hum ashabul hadithi, hao ni watu wa hadithi. Hii hadithi yetu hapa, hicho kikundi kinakusudiwa ni watu wa hadithi. Pia Imamu Yazid ibn Harun akasema in lam yakunu ashab alhadithi, in lam yakunu ashabu alhadithi fala adri man hum, ikiwa sio watu wa hadithi basi sijui ni wanani hao wanaokusudiwa hapa, kwa sababu watu wa hadithi tulivyosema wao ndio watu ambao wanaitetea sunna, wanapambana na hadithi zilizokuwa dhaifu, bid'a wanazipiga vita. Hayo masala watu wa hadithi ndio tawakuta kipao mbele. Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watu wa hadithi haqqan, isiwi kubabaisha. Allahumma amin. Naam. Sheikh akasema walidhalik, kutokana na hayo, fa inna alkitaba sayakunu insha Allahu ta'ala jami'an lishatati ma tafarraqa fi butuni kutubi alhadith wal fiqh. Kitabu hiki kitakuwa ni chenye kukusanya yale yaliyosambaa, yale kukusanya nukta tofauti kwa yale ambayo yanapatikana kwenye vitabu tofauti ndani ya vitabu vya hadithi na vitabu vya fiqh, ala ikhtilafi almadhahibi mimma lahu alaqatun bimawdu'ihi, sawa na ikhtilafu za madhhabu. Bimaana tutachukua kwenye fiqhi bila kujali madhehebu fulani, ila sisi tutachukua yale ambayo yanaambatana na madhumuni ya mada yetu sisi ya sala. Bainama la yajma'u ma fihi min alhaqi ay kitabin au madhhabin wa sayakunu al'amilu bihi insha Allah mimman qad hadahu Allah. Ni na kiasi kwamba itakuwa si kukusanya yale yaliyopo ndani ya haki sawa yenye ndani ya kitabu chochote au madhehebu fulani. La, sisi tu tunatazama yale ambayo yanawafiki dalili ndio tutakayochukua, na itakuwa mwenye kufanyia kazi hayo insha Allah atakuwa miongoni mwa wale ambao Allah ameongoza pindi aliposema lima ikhtalafu fihi min alhaqi biidhnillah, kwa yale walioikhtilafiana kwayo kunako haki kwa idhni yake Allah. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah anamuongoza amtakaye katika njia iliyonyooka. Hii mawqif ya Sheikh mawqifu jamili jiddan, yani nzuri sana. Hakuna taasub kwenye madhehebu yoyote. Yeye anatazama tu wapi ambapo pako dalili iliyosihi ndipo na yeye anafika anachukua. Sheikh akasema thumma inni hina wada'tu hadha almanhaja li nafsi, mimi pindi nilipojiwekea hii manhaj nikaijiwekea mimi mwenyewe mfumo huu. Mfumo gani? Wa huwa tamasuku bi sunnati sahih, ambao ni mfumo wa kushikamana na sunna iliyokuwa sahihi. Huu ndio mfumo ambao inabidi watu tuutembelee, kushikamana na hadithi sahihi. Wajaraitu alayhi fi hadha alkitabi wa ghairihi, na nikautembelea mfumo huu kwenye kitabu hiki na kwenye vitabu vingine. Mimma sawfa yantashiru baina nnasi insha Allahu ta'ala, vile ambavyo vitakuja kuzagaa kwa watu Allah akipenda. Kuntu ala ilmin, nilikuwa ninajua annahu sawfa la yurdi dhalika kulla tawaif wal madhahib, kwamba hakitowaridhisha kila makundi wala kila madhhabu. Bimaana manhaji yenye shekhe amechukua haitoridhisha watu wengi, kuna wale watakaoichukia. Shekhe akasema bal sawfa yuwajjihu ba'dhum au kathiru minhum alsinata at-ta'n, bali baadhi yao watarejesha au watalitupia ndimi za matusi, bimaana watamtupia matusi baadhi yao au wengi wao watamtupia matusi Wa aqlama al-lawmi ilayya, na watamtupia kalamu za lawama, bimaana wataandika vitabu vya kunichafua. Kisha Sheikh akasema wala ba'sa min dhalika alayya, hayo yote kwangu si lolote. Fa inni a'lam aidan, nami pia ninajua kwamba anna irdaa an-nasi ghayatan la tudrak, kwamba kuwaridhisha watu ni malengo yasiyodirikiwa, ni malengo ambayo mtu hawezi akadiriki yote. Wa anna, na kwamba akaleta hadithi ya Mtume, man arda an-nasa bi sakhati llah, yule atakayewaridhisha watu kwa chuki za Allah, bimaana kwa vitu ambavyo Allah anavichukia, wakalahu Allahu ila nas, Allah atamwachia mambo yake yabaki kwa watu, bimaana hatofaidi lolote mbele ya Allah. Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye hadithi hiyo tunayomaliza kuisema. Huku chini Sheikh akasema hadithi amepokea Tirmidhi wal-Qudai wa Ibn Bushran wa ghayruhum. وقد تكلمت على الحديث وطرقه في تخريج أحاديث. Na hii hadithi nimeizungumzia na njia zake nikazizungumza kwenye kitabu Sharhu al-Aqidati at-Tahawiyya, pia kwenye kitabu As-Sahiha, yani silsilatul ahadithi sahiha, hadithi nambari 2311. Wabayantu annahu la yadhurruhu waqfu man awqafahu, yani kabainisha kwamba haidhuru chochote ile hadithi ya wale wamesema kwamba ni mauquf, yani ni kutoka kwa sahaba. Pia akasema kwamba amesahihisha Ibn Hibban. Na lakini hadithi hii inahitaji itazamwe vizuri, itazamwe vizuri kabisa, irudiliwe sawa sawa. Sheikh Al-Albani amesema ni sahihi, lakini kuna wanazuoni vigogo wakubwa zaidi ya Sheikh Al-Albani ambao wameudhoofisha. Kwa hiyo inabidi watu waifanyie bahthi ya nguvu sana. Miongoni mwa wanazuoni waliodhoofisha Imamu al-Bukhari, Imamu Abu Hatim, Imamu Abu Zur'a, Imamu al-Uqaili, Imamu Daraqutni. Hawa wanazuoni watano wote ni vigogo kwenye fani ya hadithi, tena wanaifahamu hii fani kumshinda hata Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo hii hadithi pana haja kubwa sana watu kuifanyia utafiti wa kina. Lakini mpaka kwa dakika hii niko pamoja na hawa wanazuoni watano ambao waliodhoofisha. Tunaendelea. Sheikh akasema walillahi darru man qala, yule aliyesema maneno haya yafuatayo Allah amlipe kheri. Maneno gani? Sheikh anasema walastu binajin min maqalati ta'ini walau kuntu fi gharin ala jabali wa'rin waman dha alladhi yanju min an-nasi salima law ghaba anhum baina khafiyatay nasri. Ya subhanallah. Walastu binajin min maqalati ta'ini, mimi si mwenye kuepuka au si mwenye kunusurika na maneno ya wenye kuchafua. Walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'rin, japo niwe kwenye pango la mlima uliokuwa mgumu wenye kujificha. Waman dha alladhi yanju minan nasi salima, nani ambaye amesalimika kutokana na watu akatoka hali ya kuwa amesalimika. Lau ghaba anhum baina khafiyatay nasrin, japo ajifiche au apotee kutoka mbele ya macho ya watu, ajifiche kwenye mabawa ya mwewe. Hapana mwehu, mwewe ule mdudu, kile kidudu ambacho kinabebaga panya kinapeleka watoto wa kuku. Hata ukijificha kwenye mabawa yake watu watakusema tu. Hivyo ndivyo ilivyo, hakuna aliyesalimika na kusema. Hiki kitabu cha Sheikh Al-Albani Sifatu Salat, wapo baadhi ya wanazuoni ambao wamekuja kukipinga, wengine wakakichafua, kama vile akiwepo jamaa mmoja anaitwa Aliyu Hassan As-Saqafi. Huyu jamaa ni adui wa sunna huyu. Alikuwa anamchukia Sheikh Al-Albani mpaka anadhihirisha, japo anajifanya anampenda, lakini ukisoma vitabu vyake utaona hadharani kwamba vile alikuwa ampendi Sheikh Al-Albani. Sheikh akasema fahasbi annani mu'taqid anna dhalika huwa tariqu al-aqwam alladhi amara Allah ta'ala bihi al-mu'minin, inanitosheleza mimi kuitakidi kwamba hiyo ndiyo njia iliyosalimika ambayo Allah ameamrisha kwa waaminifu. Njia gani? Ya kufata haki Na wala usitizame wanaokusema maadamu uko kwenye haki. Leo mtu unapotoa mauidha au khutba au darsa lolote, ikafikia wakati labda mtu ambaye yuko na uhizbia, mtu ambaye yuko na uzushi, mambo ya bid'a, ukasema fulani ni mtu wa bid'a, watu wanakuambia unaona ashakuwa mkosefu wa adabu, hana hikma. Ya subhanallah, kusema kwamba ni mtu wa bid'a ndio hikma hiyo? Tunaendelea kwenye nukta yetu sisi. Wabayanahu nabiyuna Muhammad sayyidul mursalin, na akatubainishia hilo nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alladhi salakahu salafu salihu min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum. Na hiyo ndiyo njia ambayo wema waliotangulia miongoni mwa masahaba na matabiina na wengine wametembelea njia hiyo. Wafihim al-a'immatu al-arba, miongoni mwa wema hao waliotangulia famuhimu wa imamu wanne, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Imam Ahmad ibn Hanbal. Alladhina yantami al-yawma ila madhahibihim jumhurul muslimin, ambao leo Waislamu wengi wanajinasibisha kwenye madhehebu hayo. Utasikia mtu anakuambia mimi ni Shafi, utasikia mtu anakuambia mimi ni Hanbali, utasikia mtu anakuambia mimi ni Hanafi, utasikia mtu anakuambia mimi ni Maliki. Wote wanajinasibisha kwa waimamu. Watarki kulli qawlin yukhalifuha, na wa kulluhum muttafiq ala wujubi tamassuki bisunnati warujui ilaiha, na wote hawa wanawafikiana kwamba ni lazima watu kushikamana na sunna na kurejea kwenye sunna, kuzitazama, kuzifuata. Watarki kulli qawlin yukhalifuha, na kuacha kila kauli ambayo inakhalifu sunna, mahma kana alqailu adhiman, yani hata iwe na nafasi gani ya utukufu anayezungumza, anayesema hayo maneno, hata awe na utukufu wa aina gani. Haya maneno yazingatiwe vyema, ndugu zangu wa Kiislamu. Watu ni kurejelea kwenye sunna, watu ni kufuata sunna na kuacha kauli yote inayopinga sunna, hata iwe ni shekhe gani ambaye kasema hiyo sunna, hata awe ni shekhe mkubwa Burundi. Yani tunasema hivi, huu ndio shekhe wa kwanza Burundi nzima kwa elimu. Akisema kitu chenye kina khalifu sunna hatukifuati, sawa na utukufu wake, vyote vyote hivyo tunaviacha. Fa inna sha'nahu sallallahu alayhi wasallam a'zam, hakika jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kama yeye ni mtukufu, ni mkubwa, ni adhim, na anayoyasema bila shaka ni matukufu. Wasabiluhu aqwam, wasabilahu aqwam, na njia yake yeye ni njia iliyosalimika. Walidhalika, kutokana na hayo Sheikh anasema fa inni iqtadaitu bihudahum, mimi ninatembelea mwenendo wa hao waliotangulia. Waqtafaitu atharahum, na ninafata athari zao. Watabi'tu awamirahum, na ninafata maamrisho yao. Bitamassuki bilhadithi, ya kushikamana na hadithi za Mtume. Wa in khalafa aqwalahum, hata ikiwa kwamba hadithi hiyo inakhalifu kauli zao. Bimaana wewe Muislamu, ikiwa kauli ya Mtume inakhalifu kauli ya shekhe wako, achana na kauli ya shekhe wako, fata kauli ya Mtume. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Kama kweli ukipata uhakika hii ni hadithi sahihi, achana na kauli ya shekhe wako, fata kauli ya Mtume. Hiyo ndiyo haki. Walaqad kana lihadhihi alawamiri akbaru alathari fi nahji hadha nahji mustaqim. Kwa kweli katika maamrisho haya pamekuja kuwa athari kubwa sana kwenye mwenendo wangu huu ambao ni mwenendo ulionyooka, wa i'radhi ani taqlidi al-a'ma, na kupinga kwangu kuiga kwa upofu, yani kufuatafuata tu, shekhe kasema, shekhe kasema.
Kila kitu shekhe kasema, kila kitu shekhe kasema, shekhe kasema sio dalili. Shekhe kasema, shekhe kasema, mpaka unakuja kupewa jina shekhe kasema. Na fulani ni shekhe kasema. Hapana, hatufatifati hivyo kiupofu upofu, tunataka dalili. Fajazahumullahu ta'ala anni khaira, Allah awalipe khairi kupitia mimi wale ambao wamechukua mwenendo huu. Allah tujalie tu miongoni mwa watu wenye kutumikia mwenendo huu. Bimaana ikiwa kitendo cha shekhe wetu wa aina yoyote au kauli ya shekhe wetu yoyote ule itakwenda kinyume na sunna, hatutojali ni shekhe wetu wala nani, tutakwenda kinyume naye mahma kana. Hata ikibidi shekhe wetu akaenda kinyume na manhaji salafi, hatutoridhika naye, itabidi twende kinyume naye. Hapo ndio shekhe anasema sasa tunaleta kauli za baadhi ya waimamu walizohimiza watu kufuata sunna na kuacha kauli zao ambazo zinakhalifu sunna. Ndio maana shekhe akasema wa min almufidi an nasuqa huna ma waqafna alayhi minha au ba'daha. Katika jambo la faida ni sisi kuleta hapa yale ambayo tuliweza kupata kuhusikana na kauli zao au baadhi ya kauli zao, la'alla fiha idhatan wa dhikra liman yuqalliduhum, huenda pakawa mauidha au ukumbusho kwa wale ambao wanaowaigia. Bali yuqallidu man dunahum bidarajati taqlidan a'ma, bali wanaigia wale ambao wako chini yao kwenye daraja, wakiiga kuiga kwa upofu, wanafatafata tu kumbo, yani sheikh kasema, sheikh kasema, wanakwenda hivyo hivyo, hawataki kuomba dalili wala nini. Kama jinsi Imam Tahawi amesema la yuqallidu illa asabi au ghabi, hafanyi taklidi, haigi isipokuwa ni mtu ambaye yuko ni yani tuseme aje kwa Kiswahili, ni mzalendo, ni fanatism, ni mshabiki. Mimi ni shabiki wa shekhe fulani, kila chenye shekhe atasema ndio hicho hicho. Anakuja mtu anakuambia haki ni hivi, mtume akasema hivi na hivi na hivi, mimi sikubali mpaka nimsikiage shekhe fulani anasema. Dini haiendi hivyo, dini haiendi hivyo Waislamu. Hii dini sio ya baba yangu wala sio ya baba yako, hii dini ni ya Allah. Kwa hiyo tunaenda qala Allahu qala Rasul, sio shekhe kasema. Naam, hapa shekhe akafasiri akasema kwamba hii kauli imenukuliwa kwenye kitabu Majmu'atu Rasailihi, Rasaili ya Ibn Abidin. Shekhe akasema wayatamassaku bimadhahibihim wa aqwalihim kama law kanat nazalat min as-sama, watu wanashikamana na madhehebu za waimamu hao au wanashikilia kauli za hao watu kana kwamba zimekuja zinatoka mbinguni. Pana mtu anachukuaga kauli ya shekhe, utasema kauli ya shekhe ni wahi ambao umetoka mbinguni. Subhanallah. Haya ndio hali ndiyo hali ambayo tumemo sasa. Watu tumepelekwa na ufanatism, ushabiki umetujaa. Unachukua kauli ya shekhe wako utasema ni wahi kabisa. Sio hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale mliyoshushiwa kutoka kwa Mola wenu, wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuati kinyume na Allah, kinyume na yale ilitoka kwa Allah, auliya yoyote yule katika vipenzi wenu, hata iwe ni kipenzi wako gani, kasema vitu ambavyo viko kinyume, achana navyo. Qalilan ma tadhakkarun, ni wachache wenye kukumbuka hayo. Allah atuweke mbali na ushabiki. Allah atuweke mbali na ushabiki. Sheikh anaanza kuleta sasa kauli, anaanza na imamu al-Imamu al-A'zam, jinsi wanavyomhitaji Imamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Huyu ndio imamu wa kwanza kwenye waimamu wanne na umri anawashinda. Awaluhum al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahimahullah, wa kwanza wao ndio hilo nasikia tunasema madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Mtu anakuambia mimi ni Hanafi, bimaana mimi ninafuata madhehebu ya Abu Hanifa. Waqad rawa anhu ashabuhu aqwalan shatta, Watu wake wamepokea kauli nyingi kutoka kwake. Wa ibaratin mutanawwi'a, na sentensi tofauti. Kulluha tuaddi ila shay'in wahid, zote zinaonesha kitu kimoja. Kitu gani? Wujubu al-akhdh bil hadith, ulazima wa watu kufuata hadithi, wa tarki taqlidi ara al-a'immati al-mukhalifa lahu, na kuacha uigaji wa fikra za waimamu wanaokhalifu hadithi. Fikra zote za watu kuiga, watu waache kuigaiga fikra za waimamu au za mashehe ambazo zinapingana na hadithi. Shekhe mmoja, mamangu mdogo amekuwa alipata mtoto, nikamwambia kumtolea mtoto azana kwenye maskini bida. Akaja shekhe mmoja alipoambiwa ni bida akasema hadithi iwe sahihi iwe dhaifu, mtume awe amefanya au akufanya, mimi namtolea azana. Sasa mtu anakuja anamuigia huyo eti shekhe kasema, tatizo hili. Huyo shekhe mwenyewe pekee kwanza ashafanya dhambi, apasha kuwa mkaidi, kakaidika, sio mtu wa haki huyo. Kwa hiyo watoto tutafute haki penye siku. Imamu Abu Hanifa anasema hivi, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndiyo madhehebu yangu mimi. Subhanallah, huyu ndio Imamu Abu Hanifa. Leo mtu anakuja anakuuliza wewe uko madhehebu gani? Unamwambia mimi sina madhehebu, mimi hadithi ikiwa sahihi ndio nitafuata huko huko. Eti hapana, panakuwaga madhehebu, pako mahanafi, pako mashafi, pako mahambali, pako malikia, lazima uwe na madhehebu. Unanilazimisha? Yeye imamu wako yeye mwenyewe, kama unamfuata, kama wewe ni Hanafi unafuata Abu Hanifa, Abu Hanifa alikuwa madhehebu gani? Madhehebu yake ilikuwa idha sahha alhadith. Sasa kwa nini mimi nilazimishe? Na kwa nini tu nilazimishe kufuata hayo madhehebu manne tu? Kwani ndio madhehebu yenye hapo tu, hakuna wengine madhehebu? Hili ni tatizo. Ushabiki umekuwa mwingi sana, ushabiki umekuwa mwingi. Huku chini Sheikh ananukuu akisema idha sahha alhadithu, itakaposihi hadithi, wa kana ala khilafi almadhhabi, na hiyo hadithi ikawa iko kinyume na madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, umila bil hadithi, watu tunatumia hadithi, wayakunu dhalika madhhaba, na hayo ndio yanakuwa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Wala yakhruju muqalliduhu an kaunihi hanafiyan bila amali bihi, wala wewe unafuata madhehebu fulani lakini ukaona hadithi ni sahihi kule kwenye madhehebu yako wanafanya vitu ambavyo viko kinyume na hadithi, ukachukua ile hadithi ndio ukaitumikisha, hicho kitendo hakijakutoa kwenye madhehebu, bado ungaliki kwenye madhehebu. Kwa sababu gani? Faqad sahha an Abi Hanifa annahu qala, kwa sababu Imamu Abu Hanifa akasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikisihi ndiyo madhehebu yangu. Wanazuoni wengi wamenukuu hizo akhbari. Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema qultu wa hadha min kamali ilmihim wa taqwahum, haya ni katika ukamilifu wa ilmu zao na uchamungu wao. Haithu asharu bidhalika, pindi walipoashiria hayo, ila annahum lam yuhitu bisunnati kulliha, kwamba wao hawakukusanya sunna zote. Waqad sarraha bidhalika al-Imam Shafi'i kama yati, Imam Shafi'i aliweka wazi kama itakavyokuja. Faqad yaqa'u minhum ma yukhalifu sunnata allati lam tablughuhum, miongoni mwao pako wale ambao walianguka kwenye mambo yanakhalifu sunna ambazo hazikuwafikia. Faamaruna bitamassuki biha, wakatuamrisha tushikamane na sunna, wa an naj'alaha min madhhabihim, na tufanye kuwa ndo madhehebu yao, rahimahumullahu ajma'in. Imam Abu Hanifa akaendelea kusema la yahillu li ahadin an ya'khudha biqawlina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, si halali kwa mtu yoyote kuichukua kauli yetu, kufata kauli yetu maadamu hajajua wapi tumeitoa. Lazima ujue imamu hii kauli yake ameitoa kwenye hadithi gani, Ameitoa kwenye dalili gani ndio ufuate, la sivyo umekwenda patupu. Pia akasema haramun ala man lam ya'rif dalili an yuftiya bikalami, haramu kwa mtu ambaye hajui dalili yangu mimi kisha eti anatoa fatwa kutembelea kauli yangu. Mtu anakuja anakuambia hiki kitu ni haramu, dalili iko wapi? Eti Abu Hanifa akasema hivi. Subhanallah, hili ni tatizo. Siku moja pana audio moja ambayo nilikuwa ninasikiliza, mmoja katika mashekhe, Allah amuhifadhi, alikuwa anazungumzia masala ya kusoma suratul Fatiha nyuma ya imamu. Akasema kwamba kusoma suratul Fatiha nyuma ya imamu sio lazima. Akasema kwa dalili hizi ambazo ninaenda kutoa, tuna dalili nyingi, lakini ninaleta baadhi ya dalili. Nikangoja nisikilize zile dalili, nikasikia anasema eti dalili ya kwanza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesema hivi na hivi na hivi. Nikashuka kwanza, nikasema wapi hii kauli ya Sheikhul Islam ni dalili? Sio dalili, sio dalili hivyo yani. Kwa hiyo haijuzu mtu kutoa fatwa kupitia kauli ya Imamu Abu Hanifa na ilhali hajui dalili ya Abu Hanifa ilikuwa ipi. Ikaja kwenye ziada nyingine ikisema fa innana basharun, hakika sisi ni wanadamu, naqulu alqawla alyawma, leo tunasema kauli fulani, wa narji'u anhu ghadan, na kesho tunajirejea tunabadilisha kauli. Kwenye upokezi mwingine alimwambia mwanafunzi wake Abu Yusuf, akamwambia waihaka ya Yaqub, Yaqub ni Abu Yusuf, ole wako wewe Abu Yusuf, la taktub kulla ma tasma'u minni, usiandiki kila unachokisikia kutoka kwangu. Fa inni qad ara ar-ra'ya al-yawma wa atrukuhu ghadan, hakika mimi leo naweza nikaona mtazamo fulani, kesho nikaubadili. Wa ara ar-ra'ya ghadan wa atrukuhu ba'da ghadin, na naweza nikaona mtazamo fulani kesho, kesho kutwa nikabadili ule mtazamo. Subhanallah. Sikiliza hawa waimamu walivyokuwa wanajihimiza na sunna. Pia akasema Imamu Abu Hanifa, tungali kwenye kauli zake, idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allah, nitakaposema kauli yoyote inayokwenda kinyume na kitabu cha Allah, wa khabara rasuli sallallahu alayhi wasallam, na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatruku qawli, iacheni kauli yangu. Hii ndio haki. Sio shekhe anakuja na ngangana sifuateni kauli yangu, sijui alqaulu ma qultu ana, kauli ni ile yenye mimi nimesema. We nani? Wewe nani? Man anta hatta yu'khadhu qawluka, wewe ni nani mpaka kauli yako ichukuliwe kwenye dini kuwa ni hoja? Subhanallah. Watu turudi kwenye sunna, turudi kwenye kitabu na sunna, turudi kwenye kitabu na sunna, tuache ushabiki, tuache ufanatisme kwenye dini. Tunaenda imamu wa pili, Imam Malik ibn Anas. Imam Malik anasema, Allah mrehemu, innama ana basharun ukhti wa usibu, hakika mimi ni mwanadamu, ninapatia na ninakosea, yani ninakosea na ninapatia. Fanzuru fi ra'yi, tazameni kwenye rai zangu mimi, tafakarini kunako rai zangu, zizingatieni rai zangu vyema. Fakullu ma wafaqa alkitaba wa sunnata fakhudhuhu, kila rai inayowafiki Qur'ani na sunna zichukueni. Wa kullu ma lam yuwafiqi alkitaba wa sunna fatrukuhu, na kila rai ambayo inakwenda kinyume na kitabu na sunna ziacheni. Kauli yake ya pili akasema, laisa ahadun ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallama illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuna yoyote baada ya mtume isipokuwa yanachukuliwa katika maneno yake na yengine yanaachwa isipokuwa kutoka kwa mtume. Wewe unakuja unaniambia eti bwana shekhe amesema kila kitu, shekhe amesema kila kitu, shekhe amesema. Huyo shekhe wako ni nani kwenye dini mpaka kauli yake ichukuliwe kama dalili kabisa? Kila mtu maneno yake yanachukuliwa na yengine yanarudishwa nyuma. Yanayowafiki haki tunayachukua, ambayo hayawafiki haki tunayaacha, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye harejeshwi. Naam. Akasema Ibn Wahab rahimahullah, Sami'tu Malikan su'ila an takhlili asabi'i rijlaini fil wudu'i, nimesikia Imam Malik anaulizwa kuhusu kuchambua vidole wakati wa kutawaza vidole vya miguu. Mtu unapitisha kidole katikati ya vidole vya miguu. Faqala Imam Malik akasema, laisa dhalika ala nnas, hilo jambo halijulikani kwa watu, bimaana si sunna. Qala, akasema fataraktuhu hatta khaffa an-nas, nikakiacha hadi watu wakawa na hofu. Faqultu lahu, nikamwambia Imam Malik, indana fi dhalika sunna, tuko na sunna, tuko na hadithi mithibiti kuhusiana hicho kitendo. Faqala, Imamu akasema, wama hiya, ni sunna ipi? Tizama jinsi imamu huyu anajishusha mbele ya mwanafunzi. Ila pana shekhe mmoja ala muongoze, wallahi unaenda kumdiscuss katika masala ya dini, wallahi jibu lake lenye anakupatia unayoyajua wewe kwenye dini yote mimi ninayajua, hakuna chenye unajua mimi sijui. Hichi ni kiburi hiki. Subhanallah, Allah atoke mbali na kiburi. Yule akamwambia Ibn Wahab, akamwambia Imam Malik, hadathana Layth ibn Sa'd, hadathana Layth ibn Sa'd wa Ibn Lahi'a wa Amr ibn al-Harith. Ametuhadithia Layth ibn Sa'd na Ibn Lahi'a na Amr ibn al-Harith. Hawa jamaa, Layth ibn Sa'd alikuwa thiqa, Ibn Lahi'a ni dhaifu, Amr ibn al-Harith ni thiqa. Kutoka kwa Yazid ibn Amr al-Ma'afiri, huyu pia ni saduq, yani yuko kwenye daraja ya chini, hadithi yake haiwezi ikawa sahihi, inakuwa hasan. An Abi Abdurrahman an Abi Abdurrahman al-Hubuli, huyu ni thiqa, alifariki mwaka wa 100. Kutoka kwa Al-Mustawrid ibn Shaddad al-Qurashi radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadluku bi khinsarihi ma baina asabi'i rijlaihi, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akisugua kwa kutumia kidole chake cha mwisho cha mkono akipitisha baina ya vidole vya miguu yake. Faqala Imam Malik akasema, inna hadha alhaditha hasanun, hakika hii hadithi ni nzuri. Wama sami'tu bihi qattu, wala sijawahi kuisikia kamwe, illa saa, isipokuwa saa, yani isipokuwa huu wakati. Ibn Wahab anasema thumma sami'tuhu ba'da dhalika yus'al, baada ya hapo nikawa nasikia Imam Malik akiulizwa, fayamuru bitakhlil al-asabi', anaamrisha watu kuweka kuosha baina ya vidole vya miguu. Hii ndio haki. Unaambiwa Mtume kasema fata, sio uanze kuleta leta hoja eti mbona Sheikh fulani alituambia hivi na hivi. Yako mimi nakwambia Mtume amesema, unakuja kuniletea rai rai tu. Subhanallah, wapi tunakwenda? Tunaharibu dini wallah. Imam Shafi rahimahullah, Sheikh anasema Imam Shafi, fanukulu anhu fi dhalika akthar wa atyab, yaliyonukuliwa kutoka kwa Imam Shafi ni mengi tena ni mazuri. Wa atba'uhu akthara amalan biha wa as'ad, na wafuasi wake wana matendo mengi sana katika hizo kauli. Miongoni mwa kauli za Imam Shafi anasema ma min ahadin illa watadhhabu alayhi sunnatu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ta'zubu anhu famahma qultu min qawli, hakuna mtu yoyote isipokuwa lazima yani sunna imtembelee huko, lazima mtu ashikamane na sunna. Wakati wote nitakaposema kauli au asaltu min asli fihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au nikaweka msingi miongoni mwa misingi, yani ndani ya huyo msingi nikasema umetoka kwa mtume, kisha asaltu min aslin, nikaweka msingi min aslin fihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khilaf ma qultu, pakawa pako msingi kutoka kwa mtume ambao unakwenda kinyume na msingi ambao mimi niliuweka. Falqawlu ma qala rasulullah wa huwa qawli, kauli ni ile ambayo mtume kasema na ndio kauli yangu mimi. Akasema pia ajma'a almuslimuna ala anna man istabana lahu sunnatun an rasulillah, Waislamu wote wamekubaliana kwamba yule atakayebainikiwa na sunna kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam Lam yahilla lahu an yada'aha liqawli ahad, si halali kwake yeye kuiacha sunna kwa ajili ya kauli ya mtu yoyote. Unaacha sunna kwa ajili ya hadithi ya shekhe wako, kwa ajili ya kauli ya shekhe wako. Unaacha kufuata haki kwa ajili ya shekhe wako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kauli ya tatu, idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtakapokuta kwenye kitabu changu ambao yako kinyume na sunna ya Mtume Muhammad, faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi nyinyi semeni kwa sunna ya Mtume, tembeleeni sunna ya Mtume, wada'u ma qultu, muache yale nilisema mimi. Kwenye riwaya nyingine, fattabi'uha, fuateni sunna, wala taltafitu ila qawli ahadin, wala msitizame kauli ya yoyote. Pia shekha imamu akasema, idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndio madhehebu yangu mie. Pia shekhe akasema akimwambia Imam Ahmad ibn Hanbal, antum a'lamu bil hadithi warijali minni, nyinyi ni wajuzi wa hadithi na watu wa hadithi kuliko mimi, mnajua wapokezi wa hadithi zaidi yangu. Fa idha kana alhadithu sahih, hadithi ikiwa ni sahihi, fa'alimuni bihi, nifundisheni, nijuzeni usahihi wa hiyo hadithi. Aya shay'in yakun, kitu chochote kitakachokuwa, kufiyan au basariyan au shamiyan, sawa iwe kinahusikana na Kufa kule Iraq, basariyan pia ni huko kwa Iraq, au shamiyan au Syria, ikawa hadithi labda imepokelewa huko, hata adhhabu ilaihi idha kana sahiha, hadi niitembelee kwa hiyo hadithi niifuate ikiwa kwamba ni sahihi. Pia kauli ya sita ya imamu akasema, kullu mas'alatin sahha fiha al-khabaru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kila mas'ala ambayo yamisihi ndani yake hadithi ya mtume, inda ahli naqli, kutoka kwa watu wa hadithi, bikhilafi ma qultu, yakawa yako kinyume na yale niliyoyasema mimi, fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mauti, basi mimi ninajirejea kauli hiyo, ninaiacha, ninafuata sunna kuanzia kwenye uhai wangu, hata ikibainikiwa baada ya mimi kufa, hiyo sunna ndio msimamo wangu mimi. Allah warehemu wa imamu wetu. Kauli ya saba, imamu anasema idha raaitumuni aqulu qawlan, mkiniona mimi ninasema kauli yoyote, waqad sahha an rasuli an nabii sallallahu alayhi wasallam khilafa, na imisihi tofauti, waqad sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam khilafuhu, imisihi kutoka kwa mtume tofauti na hayo niliyoyasema mimi, fa'alamu anna aqli qad dhahaba, basi jueni kwamba akili zangu zimefyatuka. Hao ndio watu wamejua sunna hao, sio sisi leo watu wako nikawa wanadanganyana. Kauli ya nane anasema kullu ma qult, yote niliyoyasema, fakana ani nabii sallallahu alayhi wasallam khilafu qawli mimma yasihu, pakaja kutoka kwa mtume kinyume na yale niliyoyasema mimi kutoka kwa mtume yaliyokuwa sahihi. Fahadithu nabii aula, hadithi za mtume ndiyo bora na ndizo zinazotangulizwa. Fala tuqalliduni, msiniigii mimi, msinishobokei mimi. Tisa, kullu hadithin ani nabii sallallahu alayhi wasallam fahuwa qawli, kila hadithi iliyotoka kwa mtume ndo kauli yangu. Wa in lam tasma'uhu minni, hata kama hiyo hadithi hamkusikia mimi ninaisema. Hao ndio watu walipata haki. Imamu wa nne, Imamu Ahmad anasema wa amma al-Imamu Ahmad fahuwa aktharu al-a'immati jam'an li sunnati wa tamasukan biha, hakika Imam Ahmad ndiye imamu ambaye amekusanya sunna na kuzishika sana zaidi kuliko imamu wengine wote. Hatta kana yakrahu wad'a al-kutubi allati tashtamilu ala tafri'i war-ra'yi, hadi imamu alikuwa anachukia watu kuandika vitabu ambavyo vimekusanya masala ya furuu yasiyokuwa na dalili, yasiyokuwa na hadithi na rai. Walidhalika qala Kutokana na hayo ndio maana imamu akasema la tuqalliduni, usiniigi mimi, wala tuqallidu Malika, wala usimuigi Malik, wala Shafi'iyya, wala Shafi'i, wala al-Auza'iya, wala Imamu al-Auza'i, wala Thawriya, wala Imamu Thawri, wa khudh min haythu akhadhu, bali chukua walipochukua wao. Ndio maana nasi tunakwambia usimuigi Abu Azizi, usimuigi Sheikh Ali Sompwe, usimuigi Sheikh Misigao, usimuigi Sheikh Dr. Nasa, usimuigi Sheikh Abdul Hamidi, usimuigi Sheikh, bali chukua dalili zile walizochukua, iga kule walipoiga wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye upokezi mwingine, la tuqallid dinaka ahadan min haulai, usiigi dini yako kwa mtu yoyote miongoni mwa hao. Bimaana usichukui dini yako eti kwa kumwigia mtu fulani, hapana. Ma jaa ani nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi fakhudh bihi, yale alikuja kutoka kwa mtume na masahaba zake chukua. Thumma tabi'ina ba'd, kisha uchukue na kauli za matabiina baada ya hao, sawa? Yani kwenye kauli za matabiina, thumma tabi'ina ba'du ar-rajulu fihi mukhayyar, kisha kwenye kauli za matabiina mtu yuko na khiari ya kuchukua ile anayoitaka. Mara nyingine pia akasema alittiba'u an yattabi'a ar-rajulu ma jaa 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa an ashabihi, kufuata ni mtu kufuata yale ambayo yamekuja kutoka kwa mtume na yametoka kwa masahaba zake. Thumma huwa min ba'd tabi'ina mukhayyar, kisha yeye baada ya hayo kwa matabiina ni mwenye khiari, atachukua pale anapopataka. Kauli nyingine imamu akasema ra'yu al-Auza'i wa ra'yu Malik wa ra'yu Abi Hanifa kulluhu ra'yu. Rai ya Imamu al-Auza'i, rai ya Imamu Maliki, rai ya Imamu Abu Hanifa, hizi zote ni rai tu. Wa huwa indi sawa, zote ziko sawa, zote ziko sawa. Wa innama al-hujjatu fil athar, kwa hakika hujja ni kwenye athari, ni kwenye dalili. Tunachotazama sisi ni dalili, sio kauli ya shekhe kasema, hapana, sisi ni dalili ndio tunataka. Tatu, man radda haditha Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fahuwa ala shafa halaka, yule ambaye anayepinga hadithi ya mtume kwa ajili ya mtu fulani, huyo yuko ukingoni mwa kuangamia, yani yuko katika mwanzo mwana anataka kudumkia katika kuangamia huyo. Hizo ni kauli za waliotutangulia. Sheikh anasema tilka hiya aqwalu al-a'imma radiyallahu anhum, hizo ni kauli za waimamu Allah waridhie, fil amri bitamassuki bil hadith, katika kuamrisha kushikamana na hadith, wanahi an taqlidihim duna basira, na makatazo ya kuwaigia pasina kuwa na ilmu. Wa hiya min alwuduhi walbayani bihaythu la taqbalu jadalan wala ta'wilan, nayo yako wazi yamebainika kiasi ambacho hayakubali mujadala wala kugeuza geuza. Hii kauli ya imamu hapa alikuwa anakusudia kitu fulani. Hapana, maneno yako wazi. Wa alayhi fa inna man tamassaka bikulli ma thabata fi sunnah, kwa hakika kila anayeshikamana na yale yaliyothibiti katika sunna, walau khalafa ba'd aqwali al-a'imma, hata ikiwa yako kinyume na kauli za waimamu, la yakunu mubayinan limadhhabihim, huyo mtu anakuwa hakwenda kinyume na madhhabu zao, wala kharijan an tariqatihim, wala anakuwa hakutoka kwenye njia yao, bal huwa muttabi'un lahum jamia, bali huyo mtu anakuwa amewafuata wote. Wa mutamassikun bil urwati alwuthqa allati la infisama laha, na pia anakuwa ameshikamana na kilele cha hali ya juu ambacho hakina kitenganishi. Walaisa kadhalika, sio hivyo kwamba man taraka sunnata thabita limujarradi mukhalafatiha liqawlihim, anayeacha sunna iliyothibiti kwa ajili tu ya kusema atakuwa amekhalifu kauli zao, bal huwa bidhalika asin lahum, bali tunasema hivi huyu atakuwa amewaasi wale wa imamu. Ikiwa utasema kwamba mtu kuacha sunna iliyothibiti, mtu kaiacha sunna ukakataa kufuata sunna kwa ajili tu ya kuogopa tutakuwa umekhalifu madhehebu yako, tunakwambia wewe umekwisha muasi imamu wako.
kwa sababu walituamrisha tufate hadithi zilizosihi. Wa mukhalifu liaqwalihim almutaqaddima, na unakuwa umekhalifu kauli zao zilizotangulia. Allah anasema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah anaapa kwamba hawatoamini hadi watakapokuhukumisha, bimaana watakapokufanya wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe hakimu, uwe jaji kwa yale magomvi yanayojiri baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha pasiwi sononeko la aina yoyote katika nafsi zao, mima qadaita, kwa yale uliyohukumu, wayusallimu taslima, na wajisalimishe moja kwa moja. Unasikia mtu anikwambia hichi kitu mtume amesema ni haramu, wewe usinongoneke, hapana, kubaliana na matokeo. Pia Allah akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale wanaokwenda kinyume na amri yake, an tusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna. Fitna hapa maana yake al-kufru, wasije wakatoka kwenye Uislamu, au yusibahum adhabun alim, au wakapatwa na adhabu iliyokuwa kali. Subhanallah. Sheikh anasema qala al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, huyu ni mmoja katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Falwajibu ala kulli man balaghahu amru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa arafahu, ni wajibu kwa kila aliyofikiwa na amri ya mtume na akaijua, an yubayinahu li umma, aibainishie umma. Ukijua hii ni sunna, bainishia watu hii ndio sunna. Ukijua hii ni bid'a, wabainishie watu hii ni bid'a. Wayansahu lahum, na anasihi umma. Leo na staajabu utasikia watu wanakuambia mtu kama yuko na bid'a zake haijuzu kusema kwamba huyu fulani ni mtu wa bid'a. Aje utasema haijuzu na unakuwa una nasihi umma? Kuto kusema kwako unakuwa umefanyia umma khiana. Katika kuinasihi umma lazima useme kwamba huyu fulani ni mtu wa bid'a, ikiwa kwamba utakuwa umedhihirikiwa na bid'a zake na ziko wazi, uko nazo hujja. Wayamuruhum biittiba'i amrihi, na ni lazima aamrishe umma wafate maamrisho ya mtume. Wa in khalafa dhalika ar-ra'ya 'azim min al-a'imma, hata ikiwa kama hilo jambo linakwenda kinyume na fikra za waimamu, fa inna amra rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ahaqu an yu'azzama, amri ya mtume ina haki zaidi ya kutukuzwa, wa yuqtada bihi, na ifuatwe, min ra'yi ayi mu'azzamin, kuliko rai ya mtu yoyote na utukufu wake wote. Kad khalafa amrahu, ambaye amekhalifu amri ya mtume, fi baadhi al-ashya'i khata, ambaye amekwenda kwenye baadhi ya mambo akamkhalifu mtume kwa kukosea, huyo mtu hafatwi. Wa min huna radda sahabatu wa man ba'dahum, kwa kutokana na hayo ndio maana masahaba na wale walikuja baada yao wa miradi ala kulli mukhalifi sunnati sahiha, kila ambaye amekwenda kinyume na sunna iliyokuwa sahihi, masahaba walikuwa na waradi, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Anayekwenda kinyume na mwenendo wa hao waliotutangulia anapaswa apewe vijembe, apewe radi za ukweli. Wa rubama aghladhu fi raddi, na wakati fulani walikuwa wanaweka ukali sana kwenye radi. Leo mtu akiwa mkali katika kuradi watu wa bid'a, utasikia eti hapana, nyie mnajifanya masalafi mnakuja na ukali sana. Kule mwanzo wameanza hivyo, masahaba walikuwa hivyo, masahaba wamekuwa hivyo, walikuwa wakali sana. Kwa kuwa muda wetu hauturuhusu, tungesoma iliyopo hapa chini uone jinsi gani walivyokuwa wakali, ila Allah akituwafikisha katika darasa lingine tutagusa kidogo kidogo inshallah. Kwa hiyo masahaba hapa na wakati ilikuwa inahitajika wanatoa radi nzito nzito. Leo mtu akitoa radi nzito kwa mtu wa bid'a, unasikia unaona mwe mashehe sasa mnakuwa mnasemana vibaya, mnakuwa mnachafuana, sijui mnakuja kugawa umma, mnakuja kugawa watu wa sunna. Watu wa sunna wajagawika, hakuna watu wa sunna wameshagawika. Watu wa bid'a ndio wanawekwa pembeni, watu wa sunna wote waangaliki kwenye kamba moja. La bughdan lahu. Masahaba walikuwa wanafanya ukali katika kuwaradi wenye kwenda kinyume na sunna, sio tu kwa ajili ya kuwachukia, hapana. Hata sisi tukiwaradi watu wa bid'a sio kwa ajili yetu tunawachukia, bal huwa mahbubun indahum, bal Huwa mahbubun indahum mu'azzamun fi nufusihim, bali ni watu ambao wanapendwa na ni watu ambao wanatukuzwa katika nafsi za masahaba. Kama jinsi na sisi tunasema hawa watu wenye tunakuwa tuna radhi ambao wako kinyume, hatuwachukii, tunawapenda, lakini Rasulullahi ahabu ilaihim, lakini mtume anapendwa zaidi kuliko wao. Nasi tunasema hivyo hivyo, mtume anapendwa zaidi kuliko watu wa bid'a, haki inapendwa zaidi kwetu kuliko watu wa bid'a. Kumbe mtu asije akatuambia eti tuko tunagawa umma. Hatujagawa umma. Wewe unataka maziwa na damu vichanganyike? Jambo la ajabu hilo. Naam. Wa amrahu fawqa amri kulli makhluqin, na amri ya mtume iko juu ya kila kiumbe, ndio amri inayotangulizwa. Fa idha ta'arada amru rasul wa amra ghairihi, ikiwa amri ya mtume na amri ya mtu mwingine vitapingana, fa amru rasuli aula an yuqaddama wa yuttaba, amri ya mtume ndiyo bora, ndiyo namba moja, ndiyo aula, itangulizwe na ifuatwe. Wala yamna'u min dhalika ta'dhimi man khalafa amrahu wa in kana maghfuran lahu, wala hilo halikatazi kwamba kumtukuza yule aliyekwenda kinyume na amri yake, hata akiwa ni mtu ambaye kasameheka, bimaana ni mujtahid, amekosea, hatufati kauli yake, japo anapata msamaha kutokana na lile kosa alilolifanya. Bal dhalika almukhalifu almaghfuru lahu la yakrahu an yukhalafa amrahu, bali yule mtu mujtahid ambaye kakosea mtu kaenda kinyume naye, kama ni mtu wa haki, ni mtu wa sunna, hatochukia kuona umeenda kinyume naye. Idha dhahara amru rasuli sallallahu alayhi wasallam bikhilafihi, pindi amri ya mtume itadhihirika kwamba iko kinyume na amri yake. Maneno ya kumalizia, shekha anasema kaifa yakrahuna dhalika, vipi watachukia hayo? Waqad amaru bihi atba'ahum kama marra, na wamekwisha amrisha wafuasi wao kama jinsi tulivyoona hapo mwanzo. Wa aujabu alaihim an yatruku aqwalahum almukhalifata lisunna, na wakawalazimisha waache kauli zao ambazo zinakhalifu sunna. Bal inna Shafi'iyya, bali Imam Shafi rahimahullah amara ashabahu an yansibu sunnata sahihata ilayhi, aliamrisha watu wake wanasibishe sunna sahihi iliyothibiti, wainasibishe kwake yeye, walau lam ya'khudh biha, hata kama imamu atakuwa hakutembelea hiyo sunna, labda haikumfikia, hakuijua, au akhadha bikhilafiha, au imamu amefanya kinyume na sunna hiyo. Walidhalika lamma jamaa almuhaqqiqun, na kutokana na hayo pindi mwanachuoni mmoja ambaye ni muhaqiqi wa vitabu tofauti Ibn Daqiq al-Eid, pindi alipokusanya almasaila mas'ala allati khalafa madhhab kulli wahid min al-a'immati al-arba'ati al-hadith as-sahiha fiha, amekusanya masala ambayo kila madhehebu imekhalifu hadithi iliyokuwa sahihi, infiradan wa ijtimaa, sawa kwa umoja au sawa kwa mkusanyiko, fi mujalladin dakhmin, kwenye kitabu kilichokuwa kikubwa. Qala fi awwalihi, mwanzo wa kitabu chake amesema inna nisbata hadhihi almasaila, hakika kunasibisha masala haya ila al-a'immati almujtahidina haramun, kwa wale wa imamu ambao ni mujtahidin haramu. Ndio maana kauli ambayo inakhalifu dalili, wewe ukasema kwamba hii ndio kauli ya Imam Shafi, ni haramu kusema hicho kitu. Wa innahu yajibu ala alfuqahai, inalazimika kwa mafuqaha, kwa wanazuoni wa fiqhi, almuqallidina lahum, ambao wanawaigia wale waimamu, maarifatuha, kuyajua hayo masala, lialla ya'zuha ilaihim, ili wasije wakayanasibisha kwa hao waimamu, fayakdhibu alaihim, wakaja kuwa wamewasemea uongo. Hayo ndio ilikuwa masala yetu ya leo. Waimamu ambao tumeona kauli zao hawaruhusu mtu kuchukua kauli zao kwa ajili mtu ukaacha hadithi za mtume kwa ajili ya kauli zao, hawakuruhusu hicho kitu. Kwa hiyo watu inabidi tuitembelee haki, tufuate kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hapo ndio mwisho wa darasa letu la leo. Allah akituafikisha, wiki ijayo tutakuja kutizama nukta inayosema tarku littibai ba'd aqwali a'immatihim ittiba'an lisunna, Kuacha kufuata baadhi ya kauli ya waimamu wao kwa ajili ya kuifuata sunna. Ndio itakuwa darsa letu la wiki ijayo, na Allah akituafikisha darsa letu la kesho tunarudisha barnamiji yetu ya manhaji salafi. Kesho tutakuwa na kile kitabu chetu cha Almanhaju As-Salafiyu cha Shekhe Bazmul, Allah amehifadhi. Na hapa ndo mwisho wa darsa letu la leo. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.